Wewe nisikilize mimi ninachokwambia. Watu wana shida, nimekwambia nimeenda Mafinga kuna baridi, nimeenda Njombe, nimeenda Makete. Baridi kitaifa inafanyikia Makete na serikali ipo tumenyamaza.
Kwa hiyo kwamba ndo sasa unamshtaki nani? Unashtaki baridi au unamshtaki nani?
Naenda kuishtaki serikali, haiwezekani kabisa. Yaani kuna baridi na baridi Kiafrika inafanyikia Makete na serikali imenyamaza kimya. Naenda mahakamani kuifungulia mashtaka, haiwezekani. Baridi ipo na serikali imenyamaza, itoe tamko. Kwa nini?
Kwa hiyo sasa kungekuwa yani kuna baridi afu serikali ifanyaje ndo labda usingeshtaki?
Yaani kinachotakiwa sasa serikali itoe tamko. Kwa nini ili baridi kali eh? Makete inafanyikia kitaifa baridi eh? Iringa kuna baridi eh? Dunia ina baridi na serikali imenyamaza kimya. Kwa nini mimi nikae kimya? Naenda kuifungulia mashtaka serikali kwa sababu ni kitu ambacho kiwezekani. Baridi wananchi wanapigwa na serikali imenyamaza kimya. Ah, hiyo siwezi. Siwezi.
Kwa hiyo sasa wewe hiyo kesi unahisi utashinda?
Kwa nini sishinde?
Serikali ina mawakili wengi.
Kwa nini sishinde?
Sasa utashindaje wewe kesi hiyo utashindaje?
Kwa nini serikali haitoi tamko? Watu wa Makete wanapigwa baridi, watu wa Iringa wanapigwa baridi, watu wa Njombe wanapigwa baridi na serikali haitoi tamko. Na kama serikali haitoi tamko mimi nafanyaje? Naenda kuifungulia mashtaka serikali. Haiwezekani, haiwezekani. Watu wanapigwa na baridi, serikali imenyamaza tu.
Mahakama gani, ya mwanzo, ya wilaya au?
Hii inaenda mahakama ya wilaya kwa sababu hii kesi ni kubwa, hii kesi sio ndogo kama unavyofikiria kwenye akili yako.
Kwa hiyo wewe unahisi watakupokea?
Kwa nini wasinipokee? Kwa nini
Yaani ndo nimekuuliza wewe.
Kwa nini wasinipokee?
Mimi sijui, ndo uniambie wewe.
Serikali hii inasikiliza watu, na kama inasikiliza watu, haiwezekani si Iringa tukapigwa na baridi na serikali imenyamaza na haitoi.